Sasa yule mama alivyoongea, mimi ni wala mimi sikushangaa. Sikushangaa. Kwa sababu haya ni masuala ya imani ndugu yangu. Siwezi kujua ni kweli au sio kweli. Unaenda sehemu fulani, labda ni mtumishi, nimeenda kuhubiri sehemu, alafu ghafla nimekatikiwa vocha, sina access ya kupata vocha. Unaona? Unaweza ukashangaa unapiga simu na simu inaenda vizuri sana na mtu anapokea, lakini ukiangalia salio hauna.
Umesema?
Yaani kwa mfano umetoka hapa unaenda kuhubiri sehemu, mwenyeji wako amekwambia ukishuka sehemu nipigie. Umeshuka unaangalia hauna vocha, hauna access ya kupata vocha. Unaweza kushangaa unapiga simu na simu inaita. Kwa hiyo nikaamua nipige, ninaangalia salio sina, nikapiga simu, nikasikia inaita, nikaongea naye. Ile nakata simu ninaangalia
Uliongea dakika ngapi?
kama moja tu mbili. Halo baba, mimi niko, anasema nisubiri hapo hapo, usitoke hapo Mbuyuni hapo, usitoke hapo. Nikakaa pale pale.
Simu yako ilikuwa ina.
Haina hela.
Yes, bwana mpenzi mtazamaji wa Maks Media popote pale ulipo, siku ya leo tumepata bahati na tumekutana na mtumishi wa Mungu Mchungaji Philipo, au sio bwana? Tupo naye live hapa kupitia Maks Media. Tutazungumza mambo mengi sana, lakini kikubwa ni miujiza. Kama mchungaji, je, anayafanya haya ambayo tunaona kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na miujiza ya watumishi wengine kama ambavyo inasemekana wanayafanya? Tupo na mtumishi wa Mungu Mchungaji Philipo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Bwana asifiwe sana.
Sawa kabisa.
Barikiwe sana.
Mambo yanaendaje?
Tunamshukuru Mungu, sijui Maks Media bwana.
Niko sawa. Huduma zinaendaje mtumishi?
Huduma tunamshukuru Mungu. Kila siku tunamuona anatupa nguvu mpya, na tunazidi kumuona. Ndio.
Sawa. Kuna kitu gani ambacho kinakuwaga kipaumbele sana kwa upande wako ukiwa madhabahuni?
Ni kumruhusu Mungu afanye kazi yake. Kumruhusu Mungu afanye kazi yake, kulihubiri neno, kuombea watu, kusikiliza watu. Ndio kazi tuliyoitiwa mimi kama mchungaji. Maana Biblia inasema mchungaji mwema anautoa uhai kwa ajili ya kondoo. Ya
Kuna muda gani toka umeanza huduma hii ya kichungaji?
miaka 9 sasa.
Sawa. Kuna watumishi wa Mungu wanajiita manabii, kuna wengine wanajiita mtume. Kwa nini wewe unajiita tu mtumishi, mchungaji pekee? Hujajiita nabii, hujajiita mtume?
Ujue Yesu aliacha, kuna huduma 5 katika kusoma Biblia. Kuna huduma ngapi? 5. Kuna mtume, kuna nabii, kuna mwinjilisti, kuna mchungaji na mwalimu. Kwa hiyo kila mtu anasimama katika nafasi yake kwa jinsi Mungu alivyomuita. Uchungaji ni wito, utume ni wito, unabii ni wito, mwinjilisti ni wito. Kwa hiyo mimi ni mchungaji. Kwa hiyo siwezi kusema kwa nini fulani amejiita mtume au nabii, hapana. Mimi ni mchungaji na nasimamia uchungaji wangu wa kuchunga kundi kama Mungu alivyoniita.
Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba hakuna atakayejiita tena nabii kwa sababu manabii walishakwisha, mitume walishakwisha, hakuna mtu atakayejiita tena nabii.
Wanaosema hivyo wanakosea, hawasomi Biblia. Hawasomi Biblia kwa sababu Biblia sisi Agano Jipya linazungumza kabisa kwa habari ya huduma ngapi? Huduma 5. Sasa kama Biblia imesema mimi ni nani? Kwa hiyo lazima tuende kama Biblia inavyosema. Biblia inasema wengine walichaguliwa kuwa mitume, wengine manabii, wengine wachungaji, wengine wainjilisti, wengine walimu. Kwa hiyo ni mimi naamini kwamba mitume wapo, wachungaji wapo, manabii wapo, wainjilisti na kila kitu ambacho kimeandikwa kwenye Biblia. Sababu Biblia inasema kila neno lenye pumzi, yani kila neno la Mungu linafaa kwa mafundisho. Kila neno ambalo limeandikwa linafaa kwa kufundisha watu.
Sawa. Tumewaona manabii na mitume wakiwa wanafanya miujiza. Watu wanasema miujiza makanisani, kwenye viwanja ambavyo wanakusanyika. Kwa upande wako vipi? Unafanya hii huduma ya miujiza, na miujiza upi ambao hadi sasa hivi unakumbuka kabisa nilifanya huu lakini kwa uwezo wa Roho Mtakatifu?
Kwanza niseme tu kwamba mimi sifanyi muujiza, ila anayefanya ni Mungu ndani yangu. Naamini katika miujiza kwa sababu Biblia inasema, Yesu alisema mkiamini, aliwaambia wanafunzi wake mkiamini mtafanya ishara, mtafanya zaidi ya hizi. Tukumbuke Yesu alikaa duniani, yani miaka ya kufanya huduma ilikuwa ni miaka mingapi? 3. Sasa angalia mimi nina miaka 9 kwenye huduma. Ndio tafsiri, maana yake sisi tuna muda mrefu wa kuishi. Kwa hiyo Biblia inasema ishara hizi zitaambatana na hao wote watakao amini, waaminio. Kwa jina langu mtatoa pepo, viwete watatembea. Kwa hiyo hata kanisani miujiza inafanyika mikubwa sana. Hata ibada ya jana Jumapili Mama mmoja ambaye alikuja akiwa hajiwezi, kwa sababu sikuwepo, nilikuwa mlimani kwenye maombi, nikapigiwa simu, kuna mama amekuja kwa wachungaji wasaidizi, nikamwambia Jumapili mwambie aje. Alikuwa hawezi kukanyaga vizuri, ana maumivu makali sana miaka mingi, alikuwa na kidonda kimeoza. Lakini baada ya maombi alifunguliwa, akatembea, akakimbia, kanisa zima likazizima. Iko miujiza mingi mimi nimeiona kwenye huduma. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba miujiza Yesu ipo, inazidi kutendeka, kwa sababu Yesu ndio password aliyotuachia, kwamba mkiamini mtatenda zaidi ya haya.
Sawa, nimekuuliza hivyo kwa sababu nimeona kwenye mitandao ya kijamii kuna mchungaji huyu anaitwa Pastor Tony. Mke wake alisema kwamba ilifika kuna siku ambayo alifanya muujiza Pastor Tony ambao haujawahi kutokea. Ni kwamba waliishiwa gesi nyumbani kwao na Pastor Tony akapuliza ile gesi ikatumika wiki mbili. Watu wakajaji sana kwamba haiwezekani, hakuna muujiza wa namna hiyo, na kuna baadhi ya watu wakawa kama wanafanya kitu fulani hivyo kwamba wanampelekea mitungi ya gesi ili akafanye hicho kitu. Kwa upande wako ulivyoona ile video imetrend, lakini pia baada ya mke wake kuzungumza hiyo kwamba alifanya muujiza wa kujaza gesi na ikatumika wiki mbili, ulijisikiaje? Na kuna kitu kama hiki
Of course mimi naamini, si ndio hivyo? Kwa sababu tukumbuke kwenye kitabu cha Yohana nadhani sura ya 2, wakiwa kwenye harusi ya Kana ya Galilaya, divai imeisha, wakamwendea mamake Yesu. Mamake Yesu akamwambia nendeni mkamwambie Yesu atakachoambia mfanye. Tunaona alitengeneza, alibadilisha maji kuwa nini? Kuwa divai. Unajua haya ni masuala ya imani ndugu yangu. Siwezi kujua ni kweli au sio kweli, lakini mimi ninachojua alichokizungumza yule mama mchungaji Tony Kapola, inawezekana. It's possible, yani kwa 100% inawezekana.
kwamba umeishiwa mtungi wa gesi, gesi imeisha, ukapuliza ukapata gesi?
Yes, inawezekana, ila mara nyingi hayo mambo yanatokeaga mara moja. Ndio maana akusema kwamba aliendelea kufanya, alisema ilishawahi kutokea. Ujue wamekoti vibaya, si ndio hivyo? Ilishawahi kutokea. Kwa mfano unaweza ukakuta labda niseme unaenda sehemu fulani, labda ni mtumishi, nimeenda kuhubiri sehemu, alafu ghafla nimekatikiwa vocha, sina access ya kupata vocha. Unaona, unaweza ukashangaa unapiga simu na simu inaenda vizuri sana na mtu anapokea, lakini ukiangalia salio hauna.
Umesema
Yaani kwa mfano umetoka hapa unaenda kuhubiri sehemu, mwenyeji wako amekwambia ukishuka sehemu nipigie. Umeshuka unaangalia hauna vocha, hauna access ya kupata vocha. Unaweza kushangaa unapiga simu na simu inaita,
ukiwa una vocha,
ila haimaanishi kwamba kila siku utakuwa unapiga simu inakuwa hivyo. Hiyo tu ni mara moja Mungu anafanya kwa makusudi yake.
iliwahi kutokea kwako?
Mimi ilishawahi kutokea, nimeenda sehemu kuhubiri, nimefika sehemu, nimeshuka, ninapoenda sipajui, ni kijijini huko Mbeya, sehemu inaitwa Saza huko Chunya huko Saza huko kwa Mama Dini. Sasa sipafahamu mimi ninapoenda, kila nikiuliza kanisa fulani wanasema hapa makanisa kama hayo ni mengi. Kwa mchungaji gani nilikuwa hata sijawahi kumuona. Kwa hiyo nikaamua nipige, ninaangalia salio sina, nikapiga simu, nikasikia naita, nikaongea naye. Ile nakata simu ninaangalia
Uliongea dakika ngapi?
kama moja tu mbili. Hello baba, mimi niko, anasema nisubiri hapo hapo, usitoke hapo Mbuyuni hapo, usitoke hapo. Nikakaa pale pale.
Simu yako ilikuwa haina
Haina hela. Kwa hiyo yes, hivi vitu vinawezekana, lakini sio kwamba kwa sababu Mungu alifanya vile na kila siku inaweza kukupigia Maks Media sema Maks Media hakuna fedha.
ukapiga
No, haitowezekana. Mungu waga anafanya kwa kujitwalia utukufu. Ujue Mungu hazoeleki. Biblia inasema Mungu sio mtu. Mungu sio binadamu mpaka aseme uongo. Yeye Mungu hajawahi kujuta. Kwa hiyo haya mambo yanawezekana bwana Maks Media. Kwa hiyo wanao criticize nadhani hawana imani ya kuamini katika mambo makubwa, katika miujiza ya kimungu. Hiyo ndio inaitwa, yani hiyo ndio inamfanya Mungu abaki kuwa nani? Abaki kuwa Mungu. Wenda mtumishi wa Mungu alipata ufunuo Kapola, akapuliza ikawa sawa.
akatumia wiki mbili. Akatumia wiki mbili.
Inawezekana. Na kwani gesi wewe unatumia siku ngapi ikijaa ule mtungi mdogo?
Unaweza kutumia hata mwezi, inategemea na
Sasa na matumizi na familia. Na ndio maana mimi kipindi natoka, ilikuwa Jumamosi iliyopita, nilikuwa natoka Morogoro, nikaona gari yake imeongozana na gari ya mke wake zinapiga double hazard. Nikaona ile range fulani imeandikwa mama PT 2. Sasa walitupita sehemu kwa sababu kuna sehemu nilisimama mimi, nilikuwa na gari yangu nikasimama kununua nyanya.
Ile nimeenda mbele Msorwa pale kuna sehemu ya sheli pale, kuna sehemu wanapika pika chakula kizuri. Na mimi nikaingia nikayakuta yale magari. Lakini nikatamani nimuone Kapola, nimwambie tu bwana, ndugu yangu mimi naku appreciate. Wewe ni mchungaji na ku appreciate. Ila sikumuona.
Kwa ule muujiza aliofanya.
Unajua iko hivi, ngoja nikwambie blaza. Ukiona mtu anasema ana kitu, ana impact, ana matokeo. Unaona vizuri? Angekuwa amesema mtu wa kawaida lisingetembea namna hiyo. Maana yake Kapola ana kitu.
Yaani pale wamemsema kwa sababu Kapola na kitu, au wamekusema kutokana na ule kitu, kile kitu ambacho kimetendeka kwamba hakiwezekani.
Ile influence alionayo. Umeelewa? Kwa mfano hata ikitokea rais akacheka vibaya. Kila mtu unaona tabasamu la rais, na kwani wewe hapo Maks Media wago tabasamu.
Tabasamu.
Sasa wewe hapo ulipo wewe hapo ulipo unapiga chafya, sio?
Na ni kitu cha kawaida tu, hata kama wewe mwenyewe unaweza kutabasamu.
Lakini rais ikitoka kufanya, wanasema angalia rais alicho kifanya.
Hivyo ni vitu vya kawaida kwa binadamu.
Au wewe ukiwa unatembea ukadondoka pale, ukatereza ukadondoka, hakuna atakayeshangaa. Lakini rais yeye anatokea kwenye msafara adondoke chini kwa sababu ana impact. Kwa hiyo Tony Kapola ana impact, my friend. That's why ile ni content. Watu wametumia kama content. Lakini mimi kwa swala la kiimani, hiyo kitu aliyoisema mke wake inawezekana.
Tunaonaga watu wanapuliza, mfano kama hao madereva bodaboda wakiishiwaga mafuta, kuna namna fulani wanapuliza tu kidogo ili iwasaidie kufika sheli kwa dakika kadhaa tu. Lakini sasa huyu amesema kwamba alipuliza akatumia wiki mbili, ndio hapo watu wanajaji kwa nini atumie wiki mbili? Angesema labda angetumia kwa muda huo, labda apate chakula nini nani, ingekuwa hivyo sawa.
Ni swala la imani, maana nimesema imani. Imani. Ni kuna watu sasa hivi wanajiona wana imani ila hawana imani. Hawamwamini Mungu. Biblia inasema tazama mimi ni Mungu wa wote wenye mwili, Yeremia 32:27. Je, ni jambo gani gumu lisiloweza? Hakuna kitu Mungu asichokiweza. Kila jambo linawezekana. Huenda alipata ufunuo, hiyo inaitwa revelation. Alipata revelation, akapuliza kitu kikatokea. Inawezekana. Yaani mimi sijashangaa. Inawezekana.
Akatumia wiki mbili.
Inawezekana vizuri kwa sababu yeye alisema hivi, alisema ilishawahi kumtokea yake. Unaona? Akusema labda alifanya, no, alisema ilishawahi kutokea hawana kitu. Na kweli maisha ya utumishi tunapokuwa tunaanza yako hivyo, tunapitia shida sana. Unaelewa? Kuna mapito. Sasa yule mama alivyoongea, mimi ni wala mimi sikushangaa. Sikushangaa kwa sababu mimi naamini Mungu anaweza kufanya hivyo. Ila kama light angesema kwamba sisi gesi ikiishaga uwaga tunapuliza, hapo mimi ningekuwa na mashaka. Ila alisema ilishawahi kutokea kipindi hatuna. Yule mwanamke anasema alijua kabisa akimuomba mume wake hana kitu, anajua kabisa hana kitu. Ilivyoisha tu alivyoiangalia jamaa, mambo yakaenda. Kwa hiyo mimi naamini kabisa 100% bila shaka.
Okay, sawa. Kwa nini watu wamemjia juu sana Tony Kapola, alafu Tony Kapola yale mapokeo akajibu kwa jaziba, kwa sababu tumeweza kuona kwamba ana who are you? Unaniuliza we kama nani? Una shilingi ngapi? Kwenye benki yako kuna kiasi gani? Una elimu gani? Inakuwaje mtu kama unajimwamba fai fulani hivi ukiwa umefanyiwa hivyo?
Okay, kwanza mimi nitajibu moja ila lingine nitalijibu kwa. Yaani kwanza watu kwa nini wamemjia juu? Kwa sababu Yesu alishawahi kusema kwamba hiki ni kizazi chenye imani haba. Kinamwamini Mungu kwa vinywa lakini moyoni akimwamini Mungu. Si ndio hivyo? Ila kuhusiana na Tony Kapola kujibu hivyo, I think kwamba ungemtafuta ukamuuliza kwa nini alijibu hivyo. Kwa sababu pamoja na utumishi sisi ni binadamu. You never know alijisikiaje, lakini hilo mimi siwezi nikalijibia.
Kwamba alipata mwemko ndo akajibu kwa namna hiyo?
Siwezi jua. Ilo ukimuuliza yeye,
Unavyoona wewe ni mtumishi,
siwezi jua. Huenda kuna namna ambavyo amelipokea, kwa sababu tunatofautiana katika kulipokea. Ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Warumi 3:23 inasema sote tumetenda dhambi na kupungukiwa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo huwezi jua, ila ukimtafuta yeye katika hilo. Mimi nimejibu hili la gesi kwa sababu ni swala ambalo ni la kiimani zaidi. Mimi naamini, sijui ni kweli au sio kweli, lakini mimi naamini Mungu anaweza kufanya hivyo.
hujui ni kweli au sio kweli, lakini unaamini.
Naamini Mungu anaweza kufanya hivyo. Sikuwepo kwamba mpaka niseme ni kweli au sio kweli, lakini mimi naamini kwamba alichokizungumza mama huenda ni kweli, kwa sababu haya mambo yapo.
Sawa. Iliwahi kutokea kwako na ukajibu labda kwa miemuko, ulijisikiaje baada ya kuona kwamba nilivyowajibu hawa, lakini hawa ni watoto wangu, mimi ni baba kiroho, nimewajibu kwa namna hii. Unaweza kufanya kitu gani? Labda iliwahi kutokea labda kwako, labda au kuna mtu mwingine labda iliwahi kutokea ukamshauri kitu fulani?
Of course kushauri tunashauri kwa sababu sisi watumishi wa Mungu kazi yetu ni kukutana na watu. Mtaji wetu wa kwanza ni nguvu za Mungu, mtaji wetu wa pili ni watu. So Mungu anapokupa kipawa, kile kipawa hakupi wewe na familia yako, anakupa ili wewe ukipeleke kwa watu, kiweze kusaidia watu, si ndio hivyo? Yeah, of course mimi sijawahi kukutana na issue kama hiyo, hata kama nimekutana nayo labda nimesahau. Na influence kama nilivyosema, Kapora na influence, sio kwamba labda wachungaji hawajawahi kujibu majibu kama hiyo kanisani, ila yule ana influence, anafuatiliwa, yani ameshakuwa icon. Umeelewa vizuri? Ni mtu anayetazamwa na watu wengi. Kwa hiyo chochote atakachokisema lazima kidukuliwe, kinawekwa.
Sawa. Unahisi baba wa kiroho wa Pastor Tony atakuwa amemwambia kitu gani kutokana na hili?
Of course siwezi jua, lakini mimi ninachohisi au ninachoweza kwa uzoefu wangu, najua naye baba atakuwa amemuita, amemwambia labda kijana wangu, mwanangu, watu wa mitandaoni ndivyo walivyo. Kizazi hiki huwezi ukashindana nacho. Cool down. Tulia tu, endelea na kazi yako, kwa sababu hilo halitaondoa kwamba Tony Kapola sio mtumishi wa Mungu, halitaondoa. Bado ni mtumishi wa Mungu, mimi binafsi namkubali, anafanya kazi, amewainspire vijana wengi kutoka kwenye hali ya dunia sometimes kuingia kwa Mungu. Mengi sana. Ni kijana aliyefanikiwa, yule ni kijana mwenzangu. Umeelewa? Kwa hiyo lazima babake wa kiroho, mimi ninavyoamini, atakuwa ameshamwambia ili jambo lisikuumize kichwa. Kwa sababu alisema vile, hajatenda dhambi kusema vile, seti hajafumaniwa, hajaiba, hajakamatwa na madawa. Ni jambo la kawaida hilo ambalo limetokea. Hata mimi kama ananitazama naweza kumwambia my brother, hemu nenda, endelea tu na kazi ya Mungu. Endelea na kazi ya Mungu. Watu wa mitandaoni ndivyo walivyo, huwezi kumjibu kila mtu. Yes.
Mchungaji Philipo ni mtumishi wa Mungu, lakini pia unakutana na watu wa aina tofauti tofauti. Ni watu wa namna gani ambao mara nyingi wanakuja kwako sana na unakutana nao? Na waumini wako ni watu ambao unaweza kuzungumzia kwamba ni wa kiwango gani cha labda cha kimapato? Kimapato unajua huyu muumini wangu ana pato lake lipo hivi, lipo hivi, lipo hivi.
Of course tunao, ujue kanisani ni kanisa linajumuisha jamii zote. Kama unavyojua ni kwenye life status pale kuna watu wa juu, wa kati na wa chini. Wote unakuwa nao kanisani. Wote unakuwa nao.
Na ni watu namna gani ambao unakutana nao sana mara nyingi? Wa hali ya chini au hali ya juu?
Wote nakutana nao. Wote nakutana nao, wote nakutana nao. Unajua iko hivi, sikiza nikwambie. Ukiona mtu wa hali ya juu yupo kanisani, unajua iko hivi, Mungu ndio maana Mungu alifanya hivi. Kila mtu anamhitaji Mungu. Hata mwenye pesa, mwenye elimu anamhitaji Mungu. Unaweza kukuta mtu ana kila kitu, kila kitu ambacho kinatamaniwa na mwanadamu, lakini afya yake inasumbua. Ini zimefeli, figo zimefeli, ana kisukari, ana kansa, si ndio hivyo? Lakini unakuta huyu mtu wa hali ya chini kabisa, kinachomsumbua ni uchumi tu, anahitaji maombi, kazi zake zifanikiwe. Kwa hiyo mimi nakutana nao wote.
Kuna miujiza feki.
Miujiza feki ipo kwa sababu Biblia imesema ipo. Miujiza feki ipo. Na kwa nini?
Unaweza kujua huu ni muujiza feki. Yaani wewe kama unaweza kujua huu.
Na kwa nini? Sikiliza, mimi najua. Na kwa nini feki? Kwa sababu pia ni kuna watu ambao nimeshakutana nao walikuwa wakipangwa kuwa na yani mtu anapangwa ili afanye miujiza feki, labda nilikuwa naumwa hiki hiki ili ile miujiza ivute watu. Kwa hiyo miujiza feki ipo. Yaani ukianzia kwenye Bible, kila kitu kinachotamkwa, kila kitu kinachoonekana chini ya dunia. Ukisoma ile Mhubiri 3 anasema hakuna jipya chini ya nini? Chini ya jua. Kila kitu ambacho nakiona kilishawahi kutendeka. Na ndio maana Yesu alisema siku za mwisho kutatokea manabii wa uongo na makristo wa uongo. Hao manabii wa uongo Biblia inasema watadanganya wengi. Kwa hiyo ipo miujiza ya Mungu wa kweli ipo na original ipo. Unapoona fake, unapoenda kununua iPhone ya macho matatu fake, original yake ipo. Kitu hakiwezi kuwa fake kama original hamna.
Wewe kutokea labda wewe ukafanya labda muujiza.
Haijawahi tokea fake mimi. Mimi namwamini Mungu, siwezi kufanya hivyo, siwezi kufanya hivyo.
Kwa nini hutaki? Kwa nini hutaki?
Sijawahi bumba muujiza mimi. Mimi naamini Mungu anachonitumia ndo kwa hicho hicho. Si ndio hivyo? Yale yanayofanyika ndani ya uwezo wangu Mungu alionipa ndo huo. Kama haijafanyika maana yake Mungu hajataka. Kwa hiyo mimi siwezi kuwaza kufanya miujiza feki. Haijawahi tokea.
Uliwahi kusimama madhabahuni ukawaambia waumini kwamba mimi namiliki hiki na hiki na hiki na hiki, hapa nilipo mimi na mafanikio 1 2 3?
Mimi siwezi kufanya hivyo.
Haijawahi kutokea kwa nini?
Hapana, kwa sababu life, yani maisha ni privacy.
Mimi maisha yangu ni maisha yangu na familia yangu.
Tunawaambia waumini wako wajue kwamba mtumishi tupo tunaye anafanya hiki.
Ili uweje sasa? Wakishajua
Jina lako naenda kupewa
hakuna kitu kama hicho. Hatulikuzi jina. Mimi sikuzi jina.
au wakuchukulia kwa ukubwa zaidi.
Hakuna kitu kama hiko. Kama una upako, una upako. Kama una heshima, una heshima tu.
Kwenye simu yako unawasiliana na watu wa namna gani, asilimia kubwa ambao wanakupa ushauri?
Ushauri? Wapo wachungaji ambao wamenitangulia, marafiki zangu ambao ni wachungaji. Kwa mfano hata kama hapa ambapo ninafanyia interview ni kwa rafiki yangu ambaye yeye ananifahamu vizuri maisha yangu, ana ushuhuda na mimi, tumetoka wapi, anajua kila kitu. Kwa hiyo hao ndo watu ambao nashauriana nao. Kwa hiyo nina wachungaji, nina wachungaji ambao ni wachungaji ambao tuko sawa, wengine ni wakubwa kiumri. Lazima nipate hekima kwa sababu sisi bado mimi bado kijana mdogo. Kwa hiyo ninahitaji hekima. Huyu nishawahi kumsikia Mzee Maboya anasema vijana wana mbio lakini hawaijui njia. Wazee wanaijua njia mzee. Wewe unaweza ukawa na speed tu unakimbia.
Oh, vijana. Njoo.
Kumbe yani unaweza ukawa unakimbia ulikuwa unaenda Gongo la Mboto. Ukashangaa umetoka Sinza, umeenda hadi Mbagala, umeenda Chanika, umerudi Pugu Gongo la Mboto. Kumbe ungemwambia mzee angekwambia pita shortcut, pita External, ingia barabara ya Segerea, nenda Urongoni, Pugu, tayari huko Gongo la Mboto. Kwa hiyo wazee wanaijua njia.
Neno lako moja kwa wale ambao wanakutizama.
Mimi niseme tu ni kweli kumkosoa sana mtumishi wa Mungu, kuna jambo kwa Kiingereza linaitwa exaggeration. Wame exaggerate. Umeelewa? Yaani sio vizuri sana kufika sehemu kama mnafanya vitu kwa sababu mtumishi wa Mungu amesema sawa, lakini Biblia inasema tu no exaggeration.
Mtumishi atakiwa kukosolewa.
Ujue ni sijui nitumie tafsiri gani kwa Kiswahili, lakini exaggeration sio nzuri sana. Mimi ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii, nimeingia Instagram, TikTok, nimeona watu wana exaggerate. Naona na nisikudanganye, mitandao pia inatumiwa na shetani, na ni mpango kamili wa shetani kuhakikisha unaondoa watu kwenye target na shetani sana.
Inatumiwa? Oh.
Mungu, yes, iko hivi, mitandao inategemea utakavyoitumia, lakini vijana wengi sasa hivi wameingia kwenye mtego. Ndio maana unakuta hata kwenye ibada kanisani watu hawabebi Biblia, wapo kwenye nini? Kwenye simu. Wakati Biblia ambayo ni Biblia ya kubebelea mikononi hawana. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo emu tuheshimu watumishi wa Mungu. Hata kama unataka kufikisha ujumbe, emu tutumie hekima sana.
Wanatakiwa wafanye nini?
Watumie hekima.
Kama
Wawe na mipaka katika kumkosoa mtumishi wa Mungu.
oh, kwa hiyo wakiona kitu watulie au wamfuate au wafanyaje?
Wawe na mipaka. Na vizuri uwe na mipaka. Kwa mfano, Rais wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, hata kama ni kuna jambo mtu ameliona dhaifu, hivi mtu anaweza akasimama tu akaongea anavyoweza.
Okay.
Eti inawezekana?
Haiwezekani.
Sasa mtumishi wa Mungu ni mtu mkubwa sana. Watumishi wa Mungu wameheshimiwa. Sio mtu tu anasimama anaongea anavyotaka. Mimi nadhani sio vizuri sana. Japokuwa tuna uhuru wa kuongea na nini, lakini tuangalie kwamba huyu ni mtumishi wa nani? Wa Mungu. Tusimvunjie heshima. Si unajua? Tusimvunjie heshima. Yeah.
Sawa, nashukuru sana.
Asante sana, lakini pia niwakaribishe watu tu, wakaribishe Chanika. Mimi niko Chanika, na hata mtu akiingia YouTube ataona Pastor Philipo TV pale, ataona miujiza Mungu namna ambavyo anasaidia watu. Na niseme tu Mungu awabariki, na Mungu akubariki Pastor Tolton Kapora, wewe pamoja na mke wako. Kazi yenu ni njema mnayoifanya. Naamini mmeinuliwa na Bwana. Ndio maana ni wimbo mjini, kwa sababu kitu kidogo, lakini mitandao yote ukiingia TikTok unaona ni watu na mitungi ya gesi. Mimi nimeipenda.
Umeipenda?
Nimeipenda sana kwa sababu nimejua huyu jamaa ana kitu. Sete ana kitu huyu. Ana kitu, yani sio bure, ana kitu.